Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ni takriban siku kadhaa hivi zimepita, siku chache tu zimepita tangu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli kuwatumbua mawaziri wawili, Waziri Charles Tizeba pamoja na Charles na waziri mwenzake Charles Mwijage. Wote hao ni waziri wa viwanda na biashara na uwekezaji, kadhalika waziri wa kilimo. Wote hao wawili walitumbuliwa kwenye nafasi zao, lakini ni swala ambalo liliibua maswali mengi sana kwao wenyewe, lakini pia na kwa Watanzania kwamba kitu gani ambacho walikuwa wamekikosea pengine mpaka wakatumbuliwa. Baadaye tukaja tukasikia kwa Mheshimiwa Rais mwenyewe kwamba swala la korosho ndilo ambalo limewafanya kuondolewa kwenye nafasi zao, ingawaje bado Magufuli alikiri kwamba anawapenda sana waheshimiwa wawili hawa, Charles Tizeba wa viwanda na biashara na mwenzake Charles Tizeba wa kilimo pamoja na mwenzake Charles Mwijage wa viwanda na biashara. Kwa hiyo wenyewe walizungumza, akasema mmoja hapo akasema kwamba amependa vile ambavyo ametumbuliwa pia kwa sababu hakuna namna, na mwisho wa siku atakuwa imara zaidi kuliko ambavyo alikuwa hapo awali. Sasa safari hii waziri wa ujenzi, uchukuzi na mawasiliano anaitwa Isack Kamwele, yeye bwana amewataka watendaji wa wizara yake kuongeza bidii katika kazi ili kuepusha fagio lililowakuta aliyekuwa waziri wa kilimo Charles Tizeba na waziri wa viwanda na biashara Charles Mwijage. Yeye hataki kabisa kutumbuliwa, kwa hivyo anawataka watendaji wa chini yake kwenye wizara yake hiyo ya ujenzi na uchukuzi na mawasiliano kufanya kazi kwa bidii kwa sababu hataki kusikia kama anatumbuliwa. Maana nimemsikia waziri mkuu Kassim Majaliwa akishatumwa na Mheshimiwa Rais John Magufuli kwako, maana yake kuna kitu umeshindwa kufanya. Tusiruhusu hilo likafika, vinginevyo nitang'oka. Anasema tayari ameanza kupata moto kidogo kwenye tumbo lake, na anasema hataki kusikia waziri mkuu anatumwa kwake, kwa sababu akishatumwa maana yake amewashia indicator ya kwamba wewe muda wote kinaweza kikanuka huko ukatumbuliwa, na mwisho wa siku kabaki kuwa mbunge kama ulikuwa mbunge. Sasa Dr. Charles Tizeba na Mwijage wenyewe walitupwa nje kwenye baraza la mawaziri, huku Rais Magufuli akibainisha kwamba walishindwa kutimiza vyema majukumu yao katika kushughulikia changamoto mbalimbali zilizokuwa zikijitokeza katika wizara zao, likiwamo sakata la bei ya korosho kiasi cha kulazimika kumtuma waziri mkuu. Nafasi za mawaziri hao zimechukuliwa na mbunge wa Wawa pale Japhet Hasunga aliyeteuliwa na Rais Magufuli kuwa waziri wa kilimo, pamoja na Joseph Kagunda, yeye ameteuliwa kuwa waziri wa viwanda na biashara na uwekezaji. Akifungua mkutano wa siku mbili wa baraza la wafanyakazi wa wakala wa barabara Tanzania TANROADS pale mjini Iringa, huyu waziri Kamwele wa ujenzi, uchukuzi na mawasiliano anasema kwamba nitajitahidi kufanya kazi kwa bidii ili waziri mkuu asitumwe wizarani kwangu kama ilivyotokea katika wizara zingine. Akitoa maagizo mbalimbali kwa watendaji wa TANROADS, Kamwele anawataka watatue kero za wananchi pasipo kusubiri matamko kutoka kwa watendaji au viongozi wa ngazi za juu. Amesema yapo mambo mengi yanayoweza kufanywa na watendaji wa chini, lakini yamekuwa yakikwama kwa sababu ya kufanya kazi kwa mazoea kunakosubiri matamko ya viongozi au ziara ya naibu waziri, waziri, waziri mkuu au rais mwenyewe. Mie nina tatizo bandarini Dar es Salaam. Mizigo inayopita pale ni mingi, lakini tuna mabehewa ya 355 tu. Nimekutana na rais na nimemueleza mahitaji yetu ni mabehewa mengine 800. Waziri huyo anasema changamoto hiyo ni kubwa, na kama angeendelea kukaa nayo kimya, huenda rais angemtuma waziri mkuu na matokeo yake angeonekana ana upungufu na isingeshangaza kama angechukuliwa hatua. Amesema changamoto nyingine wizarani kwake ni ucheleweshwaji wa makadirio ya kodi ya mizigo inayopitia katika bandari hiyo. Anasema ufanisi wa bandari hiyo inayopokea meli zaidi ya 1000 kila mwezi unaonekana mdogo kwa sababu ya marundikano ya mizigo. Anasema akitoka Iringa anakwenda Dodoma kukutana na waziri wa fedha kujua namna ya kushughulika na tatizo hilo kwa haraka. Nini kinakwamisha makadirio haya kufanywa kwa muda mfupi ili kuondoa mrundikano huo?
Kwa nini ichukue siku 20 hadi zaidi ya 30? Anasema katika bajeti ya mwaka 2018-19 serikali imepanga kuanza kukamilisha miradi mbalimbali ya barabara, kujenga reli ya kisasa, meli na vivuko vyenye kwenye ziwa Victoria na kununua ndege 4 ili kuimarisha huduma ya usafiri. Mipango hii ni mikubwa ambayo utekelezaji wake unahitaji utendaji mzuri kutoka kwenu na kwa kutanguliza uzalendo. Awali mkuu wa mkoa wa Iringa huyu anaitwa Ally Hapi, yeye alikumbusha waziri huyo ahadi ya ujenzi wa barabara ya Iringa hadi hifadhi ya taifa ya Ruaha kwa kiwango cha lami, akisema mpango huo ni muhimu katika mikakati ya mkoa wa kukuza utalii kwa mikoa ya kusini mwa Tanzania. Naye mwenyekiti wa baraza hilo Patrick Mfugale, ambaye ni mtendaji mkuu wa TANROADS, alizungumzia mikakati mipya ya ujenzi wa barabara za lami nchini, akisema ujenzi utazingatia mazingira ya eneo husika. Bwana, hayo ndiyo mambo. Waziri huyu naye ameingia tumbo joto kuwaza kwamba je, naye atatumbuliwa? Nini maoni yako kuhusiana na taarifa hiyo? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.